Tasnia ya habari ni nyanzo muhimu katika kuhabarisha umma kuhusu masuala mbalimbali ya kiuchumi na ya kijamii. Ndugu washiriki wa mkutano huu, kama mnavyoelewa kuwa nchi yetu itafanya sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Na hii itakuwa ni sensa yetu ya sita kufanyika tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Sensa ya watu na makazi ni zoezi kubwa kabisa la kitakwimu katika nchi zote duniani. Maandalizi yake yanahusisha wadau wote wa ndani na nje ya nchi. Ushirikishwaji huo unatokana na ukweli kuwa zoezi hili linalenga kila mtu anayeishi katika nchi husika na pia hugusa masuala mengine yaliyo nje ya nchi husika. Hii ni kwa sababu kwamba upande wa nchi, takwimu za idadi ya watu ndiyo chanzo kikuu cha maamuzi yote ya msingi kuhusu sera na mipango ya maendeleo ya watu katika sekta mbalimbali kama vile afya, elimu, maji, nishati, mawasiliano na nyinginezo. Ni vyema kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kutoa taarifa sahihi siku ya sensa. Ndugu washiriki wa mkutano huu, serikali inatambua mchango wenu mliotoa mwaka 2012 wakati wa sensa. Ni matarajio yetu kuwa ushirikiano huu utaimarika zaidi wakati huo wa sensa, ukizingatia kuwa kuna mabadiliko makubwa katika sekta ya habari, kwani kwa sasa tuna vituo vya television 56, tuna vituo vya redio 210, tuna television za mtandao 663, tuna blogo 148 na redio za mtandao 26. Hivi ni vingi sana ukilinganisha hali ilivyokuwa mwaka 2012. Katika kipindi hiki ni vema kuanzisha vipindi maalum katika redio na television mahususi kwa ajili ya sensa ya watu na makazi ili kuhamasisha watu kushiriki kikamilifu siku ya tarehe 23 Agosti mwaka 2022, mwaka huu.
Kabla ya sensa ni maandalizi yote, na ukweli ni kwamba kama miundombinu ya maandalizi ya sensa tumemaliza kwenye 80%. Na hii ni nini? Tumefanya sensa ya majaribio tayari, tumeshatengeneza madodoso yako tayari, tumeshagawa nchi katika maeneo ya kupigia, ya kuhesabia watu tayari. Sasa moja ambalo tumelizindua mwaka jana Septemba, Mheshimiwa Rais alifanya, ni elimu na uhamasishaji. Hili linakata cross kwenye hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu inaendelea. Na anayeshika usukani mkubwa sana ni nyinyi, ni vyombo vya habari. Maana hata kama viongozi, maana ule mwongozo ule mkakati ukiangalia unawataka kuanzia ngazi ya juu, mawaziri na nani waelezee sensa. Wataeleza, lakini kama nyinyi hamta broadcast yale maelezo yao, bado hujaeleza kitu. Ni sawa sawa umejifungia chumbani kwako ukaeleza wewe ukaeleza. Hiyo huwezi kusema umeeleza. Kwa hiyo sisi tunaweka katika hatua kubwa sana. Tumekuwa kama alivyosema na makundi mengi sana, tumeshajadiliana nayo pia kudisseminate ama kutoa zile taarifa ni nyinyi. Tunaweza kukutana na makundi yote, lakini kama hakuna wakitusemea basi tumeshajifungia kwenye vyumba vyetu. Kwa hiyo sisi tunatambua kabisa nafasi yenu kwamba ni nafasi kubwa sana.
Mwongozo ama mkakati ule wa mawasiliano na uhabarishaji ambao ulizinduliwa tangu mwezi Septemba mwaka jana. Tunawapongeza sana, lakini pia nikushukuru wewe kamisa wa sensa na kufahamu vizuri, na naona jinsi unavyopambana huku na kule. Kwa kweli ni kazi kubwa. Mimi ulipoteuliwa kushika nafasi hii sikuwa na mashaka. Nikasema mamangu huyu bwana alishajipumzikia saa hizi hapa, na ninavyomjua huyu atakimbizana hapa mpaka tutasahau kama alishastaafu. Na kwa kweli unakimbizana vizuri, tunakupongeza sana na tunakuombea afya njema, na sisi wadau wa habari tupo tayari kushirikiana na wewe muda wote.
Niwashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote. Najua bado kazi inaendelea na bado tuna kazi kubwa, na sasa tunakwenda kwenye kazi kubwa zaidi. Nawashukuru kwa kazi ambayo tayari tumeshaifanya. Tumefanya kazi kubwa na tuna kazi kubwa tunatakiwa tuendelee nayo. Mnajitoa sana, na sisi kwa niaba ya serikali tunaosimamia kwenye eneo hili tunaona juhudi kubwa ambazo mnazifanya.